Hakika shida ya pande hii ya jamhuri yetu tukufu ya Kenya ni mambo tunaelewa na mambo tunataka kutatua. Kwanza, shida hii mumesema ya mashamba ni haramu kwa serikali kuhusika na shida za wananchi vile wakubwa wa nchi wengine wamehusika na wizi wa mashamba pande hii. Na mimi nataka kuhakikishia kweli na mchana kabisa, majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tukipata nafasi ya kuongoza nchi hii, jambo la kwanza sisi tutashughulikia ni mambo ya haya mashamba hapa, ili watu wapate haki yao na wale ambao waliibiwa mashamba warudishiwe mashamba yao. Sisi tunaelewa kwa nini tunasumbuka namna hii na kwa nini nyinyi mnanyang'anywa mashamba haya. Ni kwa sababu kuna madini chini ya haya mashamba, na wale wakubwa wa serikali ambao wanawanyang'anya haya wanataka kumiliki ili wapate nafasi ya kipekee kuwa na malicenses wao wenyewe ya kuchimba madini hapa, na sisi tunasema la. Ni wangapi wanakubaliana na sisi? Kwa hiyo hatuwezi, kama kuna madini pale, kama kuna minerals pale, wananchi wa pande hii wahusike katika haya maneno. Tatu, hawa viongozi wako kwa serikali, viongozi wa kitaifa, ni kwa sababu ya shida ya usalama ambao umezorota na vile watu wanasumbuka hapa huku Witima, watu wanakaa wakiuawa kiholela holela. Hiyo ndio sababu sisi tunataka kubadilisha uongozi wa nchi hii ili tutoe usalama wa hakika kwa nchi, kwa sababu nchi iliyo huru ambayo iko na serikali, wananchi wake wanapaswa kulinda na serikali hiyo ambayo iko. Na sasa wameshindwa hiyo, badala ya kulinda wananchi, wao ndio wanapiga wananchi risasi kuwanyang'anya mashamba yao. Mtakubali maneno kama haya? Miradi yao na mambo hii ya serikali imeharibika. Leo hii asubuhi tukiwa na mkutano na viongozi wengine wa pande hii, niliwaambia na ninataka kusema hivi hadharani, saa hii tulivyo hapa Kenya, karibu tuwe na crisis ya chakula ya kihistoria. We are about to approach a historic crisis in food shortages.